Leo mtaniua kwa pressure. Mwenzako aje na bastola, wewe uje na panga. Mtaka mniue?
Familia yenu ni familia yenye mikosi, kelele, yani mabalaa yote kwenu.
Nilikwambia mazoea kote, ila sio kwa dada yangu.
Kakako ni mtu mkatili sana.
Kwani kuniambia yote haya?
Hata hivyo namheshimu tu kwa sababu ya uwepo wako wewe kwenye familia yenu.
Mwambie safari hii ndo analeta kufa kweli.
Karibu kakaangu.
Asante.
Mbona usiku vipi? Uko toka kwa kwema?
Kwema, sema nikuja na mazungumzo kidogo na wewe.
Mpaka umenijia usiku. Yaani ya mazungumzo na umuhimu wa saa, si ndio?
Nafikiri.
Haya, karibu nakusikiza kakaangu.
Nihitaji kuzungumza kuhusu mwanao akizaliwa.
Ndio.
Mtoto huyu nataka akizaliwa nikabidhiwe mimi. Ndio nitamlea. Na tutaiaminisha jamii kwamba amefariki.
Papi. Hivi una akili kweli wewe? Huu ujauzito nimeshamwaminisha dhahiri kwamba ni wa kwake. Na amelizia mwenyewe kwa moyo mmoja kwamba mtoto akizaliwa atamlea. Sasa hivi ndio naambia kwamba mtoto amchukua umpeleke wapi? Alafu sikia nikwambie kitu. Tukiachilia mbali dhahiri kwamba amekubali kumlea mtoto, tambua kwamba mimi ni Sala. Ndio nimebeba ujauzito mwenye uchungu na huyu mtoto. Kwa hiyo usiniletee habari zako. Mimi ndo nitakayeamua mtoto kaishi wapi na nani. Umenielewa eh? Umenielewa eh?
Unapaswa kukumbuka kwamba hii ni amri na sio ombi. Wewe ndio mwenye maamuzi na huyu mtoto. Utachagua afe kiukweli ama tuigize. Hakuna ombi juu ya hili.
Jua sijategemea kama itafika siku utakuwa na furaha kama hivi. Yaani katika hii dunia hupaswi kumwamini yoyote yule. Hata ndugu yako wa damu. Hivi kwa mambo alifanyia mimi papi.
Achana nayo. Hayo mbona yameshapita.
Mwanangu. Dhahiri. Hivi kweli mwanangu itafika siku atakuwa sawa na yeye?
Yeah, atakuwa sawa. Na ndio maana tumemtafutia mwalimu mwana psychology. Kwa hiyo atakuwa tu sawa. Hebu mtazame. Si unamwona hata hivi. Eti unaitwa nani?
Sikustahili adhabuni, na sikustahili kuzaliwa, na damu zako zitafungua mioyo.
Dhahiri mwanangu ameongea. Jamani mwanangu.
Hebu njoo. Amesema
Sikustahili adhabuni,
Ila kustahili kuzaliwa.
na damu zao zitafungua mioyo yao.
Mtoto ameongea Dhahiri. Hapa sasa kwa nini iwe hapa?
Nafikiri sehemu nzuri, afu isitoshe mimi naipenda.
Sawa. Sasa mimi naona.
Unaweza ukafumba macho nikakupa zawadi.
Mfunge macho.
Ndio.